Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naendelea na darsa yetu ya hadithi hizi ambapo bado tupo katika mlango unaozungumzia funga na bado tupo katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana tukitoka ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuja ibada ya funga za sunna, lakini sasa hivi bado tupo katika kuzungumzia ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa iliyopita tulizungumzia namna ya kuthibiti Ramadhani. Tukaona Ramadhani inathibiti kwa kuonekana mwezi, ndivyo inavyothibiti Ramadhani. Ima mwezi ukaandama kwa 29, siku inayofuata ni mwezi ni funga, ama usionekane 29 ikawa inakamilishwa siku 30 katika Shaabani, kukamilisha yani ile Shaabani, alafu siku itakayofuata ni ibada ya funga. Na hivyo hivyo namna ya kuthibiti kuonekana kwa mwezi wa Shawwali ni baada ya kuonekana mwezi 29 Ramadhani, na siku inayofuata ikawa ndiyo ibada ya funga, au napo pia ikakamilishwa 30 pale iwapo mwezi haukuonekana. Lakini katika masala haya tukasema kuna mambo mawili, ima uonekane 29 ama usionekane, lakini ikawa hakuna mawingu, watu moja kwa moja inathibiti leo 29 ukuonekana na wala hakukuwa na chochote kilichozuia mwezi usionekane, basi ile haina shaka, kwa maana watu wanakamilisha 30. Lakini ikaja baadaye siku ambayo tunasema pengine inatiliwa mashaka, ni pale mwezi ambapo haukuonekana na mawingu yametanda, ima kuna vumbi na kadhalika, tunaambiwa ile ni siku ya umu shak, ambapo ni 30 ya Shaabani, mwezi ule haukuonekana, basi ina maana siku inayofuata Muislamu haruhusiwi kufunga, bali ataendelea na kuendelea na Shaabani kama kawaida. Lakini darsa tuliyosoma jana inazungumzia kuthibiti kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeona Ramadhani inaingia vipi na Ramadhani inatoka vipi. Hayo ni masala ambayo tuliyokwisha yasoma. Sasa hivi leo tupo katika masala mengine na ni muhimu sana, ambayo inapaswa kwa kila aliyekuwemo humu ama anaisikiliza basi afahamu, atulize vizuri sikio lake kuhusiana na mwezi wa Ramadhani au kutoka Ramadhani kuingia Shawwal. Darasa yetu ya leo inaendelea na unwani inayosema, je, mwezi ukionekana katika mji miongoni mwa mji wowote duniani, je, inapaswa watu wote kufungua kwa pamoja dunia nzima au kuna ikhtilafu baina ya wanawachuoni, au watu hawapaswi kufungua wote, bali kila mmoja atazingatia namna alivyouona mwezi pale alipo? Hii ndio darasa yetu. Je, mwezi unapothibiti ukaonekana mji wowote katika miji, tunapozungumzia tunazungumzia sio labda Tanzania ukaonekana mkoa wa Mwanza, mkoa wa Iringa, tunazungumzia pengine mwezi ukaonekana labda Canada, ukaonekana Uingereza, ukaonekana Masri, ukaonekana yani ni nchi nyingine. Je, kule kuonekana kwake basi ndiko waumini wote watawajibika kufunga au kila watu wanakuona kwao mwezi? Ndiyo maudhui yetu ya leo kama ilivyo katika nuskha tulizokuwa nazo. Anasema wakhtalafa alulamau fima idha ru'iya alhilalu bibaladin min albuldani fahal yajibu as-siyamu au al-iftaru ala umumi almuslimina au lianna kulla qatarin lahu hukmuhu fi as-siyami wal-iftari hasba matla'i qatarihi alladhi huwa fihi. Muallif ameleta katika swali kwamba anasema wanawachuoni wamekhtalifiana iwapo pale mwezi utaonekana katika mji wowote miongoni mwa miji, je, ni wajibu watu kufunga au kufungua kwa Waislamu wote kiujumla, au kila sehemu wanayo hukumu ya kufunga na kufungua kulingana na ikhtilafu ya muandamo wa mwezi, kulingana na mahala pale alipo? Swali lina A na B au lina alif na ba, kwamba je, mwezi utakapoonekana bibaladin min albuldan, ukaonekana mji wowote mwingine isiyokuwa Tanzania, labda maeneo mengine katika miji, basi je, ni wajibu kufunga au watu kufungua ala umumi almuslimina, ikawa hukumu hii imewakusanya Waislamu wote duniani kutokana na kule mwezi ulikoonekana, au wana kila watu wa mji huo au wa kila sehemu hukumu yao fi siyami wal iftari, katika kule kufunga pale mwezi ulipoonekana na kufungua, kulingana na ikhtilafu ama kutikana na muandamo wa mwezi pale watu walipo ama mtu alipo. Hili ni swali linahitaji kutoholewa ama kufafanuliwa. Anasema hadha mawdhi'u khilafi, hadha mawdhi'u khilafi baina alulama. Hapa sasa ndipo panapokuja maudhui au mahala pa khilafu baina ya wanawachuoni. Hadha mawdhi'u khilafi baina alulama, hapa sasa ndipo panapokuja tukapata sehemu au maudhui au mahala palipo na khilafu baina ya wanawachuoni. Anasema dhahaba jumhuru ulamai wa minhum imamani Abu Hanifa wa Ahmadu. Wanawachuoni, jumhuri ya wanawachuoni wameliendea hilo katika kulielezea, miongoni mwa hao ni maimamu wawili, Abu Hanifa na Imamu Ahmad, ila annahu, ya kwamba hali ilivyo, idha ru'ya fi baladin, iwapo ule mwezi utaonekanwa katika mji wowote ule, lazima hukmuhu jami'u nnas. Wao wanasema hukumu ile ya kufunga itawaenea watu wote duniani wote, kwamba wafunge ama wafungue. Jamani, tuwe makini hapa, tunazungumzia khilafu ya wanawachuoni, sio Sheikh Juma. Anasema lazima hukmuhu jami'u nasi, hukumu ile baada ya mwezi kuonekanwa itaenea na kulazimu watu wote Wafunge kule mwezi ulikoonekana, basi hukumu ile inaenea maeneo yote. Biamalan, kwa kulifanyia kazi hilo, biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wao wamelitolea dalili kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mwenye mtume wa Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam pale aliposema idha raaitumuhu fasumu, pale mtakapouona huo mwezi umeandama fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na pale mwezi mtakapouona umeandama ya kuashiria Ramadhani imetoka, basi kuleni wote mfungue. Wanasema wal khitabu lilmuslimina amma. Maimamu wawili hawa wao, Imamu Abu Hanifa na Ahmad, wanasema khitabu ya hapa namna ilivyokuja katika hadithi basi inawaenea Waislamu wote duniani. Wala ibratu biittifaqi almatali'i wa ikhtilafiha, wala haitozingatiwa makubaliano ama kuafikiana muandamo ule wa ule mwezi namna pale ulivyokuwa umeonekana, wala kukhtilafiana. Yani hukumu hii inawaenea wote, iwe watu wameuona ule mwezi almatali umeonekana huko, watu wote wafunge, na wala hakutokuwa na mazingatio kwa kutofautiana mwandamo wa mwezi na nchi nyingine, bali mwezi sehemu yoyote kuonekana, wao wanasema watu wafunge wote. Wanasema khitabu wal khitabu lilmuslimina amma, khitabu ya hadithi ilivyokuja ni inawahusu Waislamu wote, wa Canada, wa Tanzania, wa Australia, wa Marekani na kadhalika. Sisi tumeelewana? Hao ni maimamu wawili, mtazamo wao waliokuja nao kwamba mwezi ukionekana popote basi Waislamu wote duniani wafunge kwa pamoja. Haya, tunakuja upande wa pili. Wadhahaba al-Imamu Shafi'i wa jama'atu min as-salafi, lakini Imamu Shafi'i na kundi kubwa la watu wema waliopita, tukizungumzia hapo maswahaba wamo na wengineo, wao wameliendea hilo na kusema ila alqauli bilhukmi biikhtilafi almatali'i. Wao wameliendea na kusema kauli waliokuwa nayo wao katika hukmu ni kutofautiana mwandamo wa mwezi, namna unavyochomoza katika nchi. Waqalu, na wakasema, inna alkhitaba fi alhadithi nisbiyun, hakika khitabu iliyokuja katika hadithi imekuja katika nisbiyu. Fa innal amra bisawmi walfitri, kwa sababu amri ya funga iliyokuja na kufungua, muwajjahun ila man ujida indahumul hilalu, moja kwa moja imeelekezwa kwa wale waliokuwa kwao wao mwezi ndio umepatikana umeonekana kwao. Amma ma lam yujad indahumul hilalu, ama ikiwa ni kwa wale ambao wao kwao mwezi haukuonekana wala kupatikana kuonekanwa, fa innal khitaba la yatanawaluhum, asema khitabu hiyo haiwezi wao ikawahusu, illa hina yujadu indahum, isipokuwa wakati ule ambapo mwezi umeonekana pale walipo na wao wakafunga. Wa hadha qawlu, na anasema na hii kauli lahu i'tibaru min haythu dalili naqli, kauli hii inazingatiwa kutokana na dalili ya mapokezi, ima ya riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Mtume au kusikia, wanadhari alfalaki, na pia na mtazamo wa falaki, namna ya ule mwezi utakavyokuwa umeandama. Hiyo ni kauli ya Imamu Shafi. Imamu Shafi anasema Kila watu wanakuona kwao mwezi. Ama maimamu wawili wamesema mwezi ukionekana watu wote wanapaswa wafunge popote pale walipo. Ama Imamu Shafi'i rahimahullah yeye anasema hapana, kila watu wana kuona kwao mwezi. Kama mwezi umeonekana nchi nyingine, Tanzania hawajauona, basi wao hawatofunga wala kufungua mpaka na wao wauone. Na yeye ametegemea hadithi hiyo hiyo. Tumeelewana kwamba idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi basi fungueni. Akwambia hadithi hii hapa ilipo imeashiria watu watakapouona. Kwa hivyo kama hatukuona hatuwezi kufunga. Hiyo ni kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, takhtalifu al-matali'u biittifaqi ahli al-ma'rifa, kwamba utafautiana ule muandamo wa mwezi kulingana na makubaliano ya watu wa ilmu, watu Mwenyezi Mungu aliowapa ilmu. Fa in ittafaqat lazima as-sawm, kama watakubaliana kama yale matali itakubaliana na sehemu ile kwamba labda mwezi umeandama na wanawachuoni kwa kubaliana pale walipo, basi funga ile italazimu watu wote wafunge. Wa illa fala, na kama mwezi haukuwa umeafikiana na nchi nyingine, kwa maana huyu likauona na huku hakuuona, basi hakuna kufunga. Lakini kama Tanzania watauona, sijui Indonesia wakauona, hapo watafunga pamoja, wanasema manake wameafikiana kuona mwezi. Lakini iwapo kwamba wametofautiana, yule kauona leo na huyu hajauona, basi fala, hakuna kufunga ama ulazima wa hukumu hiyo kuenea watu wote. Wa huwa alqaulu alasahu lishafi'iyya, na hii ndiyo kauli iliyokuwa sahihi katika madhhabu ya Imamu Shafi'i. Imam Ahmad tumeona kule amesema mwezi ukionekana popote Waislamu wote wafunge, lakini katika sehemu ya kauli yake naye pia amesema pia watu wanakuona kwao mwezi. Kwa maana hapa kwenye kauli hii Imam Ahmad kaungana na Imamu Shafi'i rahimahullah. Sawa. Waqala Sheikh An-Najib Al-Muti'i, na amesema Sheikh An-Najib Al-Muti'i, alqawlu bi'adami ikhtilafi al-matali'i yukhalifu al-ma'qul wal-manqul. Hii kauli inayosema kutokuzingatia utofauti ya muandamo wa mwezi kwamba hakuna hilo neno, bali hukumu yote utakapoonekana watu wote wafunge. Sheikh An-Najibu Al-Muti'i anasema kauli hiyo yukhalifu al-ma'qul wal-manqul, inakwenda kinyume na akili na kadhalika inaenda kinyume na ushahidi wa nasi ya hadithi kama ilivyokuja. Tunaposema inakwenda kinyume na al-ma'qul na akili, maana yake ni kalamun la ala sawabi yakbaluhu al-aql, yani ni katika maneno yanayosema kutokukubalika na akili. Na tumesema kama inakwenda kinyume na kile kilichonakiliwa, ima riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema ama mtu amesikia, itakuwa kauli hiyo inakwenda kinyume na maelekezo na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama maneno ya maswahaba. Kwa hiyo Sheikh Mnajibu anasema alqaulu biadami i'tibari ikhtilafi almatali'i, hii kauli inayosema kutokuheshimu au kutokuzingatia ikhtilafu almatali, yani ikhtilafu ya muandamo ule wa mwezi, asema hii kauli inakwenda kinyume na akili na ya mwanadamu namna inavyokubali, na inakwenda kinyume na maelekezo yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kutoka kwa masahaba. Ama mukhalafatuhu lilmaquli, ama kule kwenda kwake kinyume kukhalifiana na akili, falima ulima min mukhalafatihi, ni kulingana na vile ilivyojulikanwa kutokana na kule kutofautiana kwake, lima huwa thabitun bidharura, katika lile ambalo ilimethibiti kiulazima, min ikhtilafi alawqati, kutokana na kutofautiana nyakati. Wa amma mukhalafatuhu lilmanqul, ama jambo hilo tunaposema limekwenda kinyume na kile kilichonakiliwa ima kutoka kwa mtume au kwa masahaba, faliannahu mukhalifu lihadithi Kuraibi, kwa maana kauli hiyo inakwenda kinyume na hadithi ya Kuraibu fi sahihi Muslim, iliyokuwepo katika sahihi Muslim. Qala Kuraibu, Kuraibu amesema qadimtu Shama, nilifika katika mji wa Sham. Faraaitu alhilala lailata aljumaa, nikauona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Thumma udtu ila almadinati, kisha baada ya hapo nikarejea Madina. Fi akhiri shahri, yani mwisho wa mwezi ule wa Ramadhani. Fasalani Ibnu Abbas, yani mwisho wa Shaaban, akaniuliza mimi nani? Ibnu Abbas. Kuraibu anasema mata raaitumul hilala, nyinyi huko Shamu mwezi mliuona lini? Fakultu, nikamjibu Ibnu Abbas, lailatal jumaa waswamu, mimi niliuona usiku wa Ijumaa na watu wakafunga. Faqala Ibn Abbas, akamwambia Kuraibu, lakini sisi raainahu lailata sabti, sisi mwezi tuliuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Fala nazalu nasumu hatta nukmila 30, kwa tutaendelea kufunga sisi mpaka tukamilishe 30, maana ilikuwa hiyo ni mwezi 29 Ramadhani. Kuraibu ndo kati ya timu pale, anaona bado watu pale wanafanya nini, wako kwenye kufunga. Sasa ndo akashangazwa, mbona mimi kule Shamu tuliuona mwezi? Ina maana kwa mujibu wa Shamu leo watu wamefungua, lakini mbona Madina watu wamefunga? Sasa ndio akawa ana mjadala yeye na Ibn Abbas. Kwa akamwambia bwana Ibn Abbas akamwambia Kuraibu, sawa, lakini sisi tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe Shaabani, au narahu, au tuuone mwezi. Kama tutauona sawa, lakini kama hatukuona tutakamilisha 30. Hakadha amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadithi hiyo rawahu Muslim wa Tirmidhi wa qala al-amalu ala hadha al-hadithi inda ahli al-ilm, na hadithi hii ndivyo ambavyo inafanyiwa kazi na ahlul ilmi. Kwa maana hapa Ibn Abbas alikataa kukubaliana na muandamo ule wa Sham. Sio tumeelewana? Ndio tukasema mtu anaposema hatuzingatii ikhtilafu al-matali kama ikhtilafu ya mwandamo wa mwezi, asema wewe anakwenda kinyume na akili na kadhalika na nakli, kutokana na akili ya mtu na kadhalika kile kilichonakiliwa ima kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kwa maswahaba kama hivi. Upande wa pili unaendelea wewe. Qala muallif kitabi Az-Zalal, amesema muallifu katika kitabu alichokiandika inaitwa Az-Zalal, ilam yakinan, fahamu kwa yakini, anna alqawla sahiha, hakika kauli iliyokuwa sahihi, alladhi infasala alayhi almuhaqqiquna, ambayo wali isema wale muhakkikuna, ama ambayo waliendea wale muhakkikuna Kuhusiana na wale ambao ni wachunguzi katika masala min ulamai al-athari, katika miongoni mwa wanachuoni wenye taaluma, wa ahlu nadhari, na wale watu wenye mtazamo, wa ulamaul hay'a, na jopo la wanawachuoni wakubwa, huwa an yundhara baina ar-ru'yati wa ghairiha, kwamba ni jambo kutazama baina ya kuonekana mwezi ama kutokuonekana. Kwa anasema ilam yaqinan, fahamu hili kwa yakini, anna alqawla sahiha, hakika kauli iliyokuwa sahihi, alladhi infasala alayhi almuhaqiquna, kauli ambayo waliachana nayo wale watu waliokuwa ni wachunguzi, muhaqiquna, watu wenye kufuatilia mambo kwa ndani, min ulamai al-athari, miongoni mwa wanawachuoni wa ilmu ile inayotokana na masala ya mwezi, wa ahlun nadhari, na wale watu wenye ambao ni wenye mtazamo wa hali ya juu, wa ulamai al-hay'a, na jopo la wanachuoni wakubwa, huwa an yundhara baina ar-ru'yati wa ghairiha, ni kutazama baina ya kuonekana ule mwezi au kutazama na ama kutokutazama. Fa in kana bainahuma, itakapokuwa masala ya kubaina sehemu mbili hizo, ima kuonekana mwezi au kutokuonekana mwezi, watafanyaje watu? Watu wenye taaluma al-athar, watu wenye elimu za sayansi au na kadhalika, wanasema itaangaliwa 2226 kilan, ikiwa hiyo sehemu ilionekana mwezi katika nchi na nchi nyingine kutakuwa na masafa ya kilomita 2226 fa aqal, na kwenda chini, sara alhukmu wahidan fi sawmi wal fitri liittihadi almatali, itakuwa hukumu hiyo ni moja tu kwao katika kufunga na kufungua, kwa sababu ya ule mwezi kuwa masafa yao. Maana yake kama nchi kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine ina umbali wa masafa kilomita 2226, alafu kule ndio mwezi ukaonekana, wao wanasema basi hukumu ya pale itakuwa ni moja katika kufunga na kufungua, litihadi almatali, kwa sababu yale mwandamo wao kuwa umekuwa uko pamoja. Sisi tumeelewana? Basi watu watafunga pamoja ikiwa kuna masafa hayo. Wa in kana akthara min dhalika fala yasih, ikiwa masafa ni zaidi ya 2000 kwenda juu, basi haitosihi hukumu kuenea nchi nyingine. Wasara likulli baladin hukmuhu, kila mji utakuwa na hukumu yake, liikhtilafi matali'iha, kwa kule kukhtalifiana muandamo wake wa mwezi katika nchi hii na nchi nyingine. Sawa unkana albud sharqan, ni sawasawa ule umbali uwe ni upande wa mashariki au gharban, au upande wa magharibi, au shimalan, au upande uwe ni wa kusini, au januban, upande wa kaskazini, au januban au kusini. Tahta wilayatin wahidati am la, iwe wako chini ya mamlaka moja au hapana, fi iklimi wahid am la, ama ikiwa wapo katika iklimi wahid, katika wilaya moja au katika jimbo moja au si jimbo moja, midhali kumetofautiana kimasafa, basi hao hukumu haitakuwa pamoja katika kufungua. Hawa wamekaa baina ya makundi mawili, sawa, wamekaa lile kundi la kwanza na wamekaa kwenye kundi la pili, lakini wao wakatoa maelezo zaidi kuhusiana na kufunga. Wa hadha huwa almutabaqu linnusus alshar'iyya walfalakiyya, na hili ndilo ambalo limeafikiana na nasi za kisheria na kadhalika na kulingana na masala ya falaki ya Mambo ya mwezi. Wa bihadha alqawl, na kulingana na kauli hiyo, tantafi jamiu alishkalat wallahu alam, itakuwa mushkeli umeondoka kwa sehemu zote hizo. Mwenyezi Mungu asema anajua zaidi. Sijui tumeelewana eh? Naam. Baada ya maelezo hayo inakuja qararu hayati kibari alulamai bishani ikhtilafi almatali, azimio la jopo la wanachuoni wakubwa kuhusiana na kutofautiana muandamo wa mwezi ukoje. Masala haya anasema, amma majlisu hayati kibari alulama, ama ule mkutano uliowekwa na jopo la wanawachuoni wakubwa fil mamlakati al-arabiyati saudia, katika mamlaka al-arabiyati saudia, fakarraru, wakatoa maamuzi biqararihim, ya maazimio yao, maamuzi yenye nambari 2 katika tarehe ya mwezi 13 mwezi wa 8 1392 Hijiria, bil ijma'i, kwa makubaliano ma khulasatuhu, kwa makubaliano yanayokuja katika khulasa yake. Baada dirasati almajlis almawdu'i, baada baraza ili kupitia hii maudhui, watadawul rai fihi, na watu kubadilishana rai na mtazamo katika hili. Taqarrara ma yali, baraza na mkutano ule ulitoa azimio na maamuzi yanayofuata. Awalan, maamuzi ya kwanza waliokubaliana, ikhtilafu matali al-ahilla, kwa maana kukubaliana kupo kutofautiana muandamo wa mwezi, min al-umuri allati, ni katika mambo ambayo ulimat bidharura hissan wa aqla, ni katika mambo ambayo yaliyojulikana kilazima kihisa na aqlan. Kwa maana naposema hisa, hissan, hisian, maana yake kulingana na dalili zilizokuwepo ama kutumia akili. Walam yakhtalifu fiha ahad, wanasema wanawachuoni hawa wala hawakutofautiana katika hili yoyote ule, kwamba kusema hakuna kutofautiana mwandamo wa mwezi. Wao wanasema mwandamo wa mwezi kutofautiana kupo. Kwa walam yakhtalifu fiha ahadun, na hakuna yoyote mmoja aliyekwenda kinyume na akatofautiana na mwenzake. Wa innama waqa alikhtilafu baina alulamai, isipokuwa imekuja ikhtilafu baina ya wanachuoni fi i'tibari almatali min adami, kulingana na kuzingatiwa muandamo wa mwezi na kutokuwa katika kule kuandama au kutokuzingatiwa ikhtilafu ya muandamo wa mwezi. Hiyo ni kauli ya kwanza.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.